Kama kawaida, mtazamaji wangu, karibu katika kipindi cha magazeti kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV na Kelvin Shayo. Siku nzuri, tarehe ni mosi mwezi Septemba 2016 ndio mwaka. Mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Mtazamaji, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kama unavyoziona, kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika exclusive, magaidi wa Vikindu waacha waraka mzito. Gazeti hili likaendelea kutuonyesha waraka ulioachwa na magaidi wa Vikindu katika habari picha katika ukurasa wa mbele kama unavyoona hapa mtazamaji wangu. Lakini pia gazeti hili likaendelea kuandika kuwa wakutwa kwenye nyumba yalimotokea mapigano umejaa maelekezo na namba za simu. Habari kamili soma katika ukurasa wa pili. Kuipata habari hiyo kiundani zaidi, mtazamaji, usikose kujitafutia nakala na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito tarehe mosi mwezi Septemba katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Amani, gazeti hili limeandika kupatwa kwa jua Bongo kuonekana tena mwaka 2030. Gazeti hili likaendelea kutupa habari nyingine, midume mitano ya pambana kumuoa Jide. Mtazamaji wangu, habari hii haijaishia hapo, lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika je, unatafuta kazi? Soma nafasi za kazi kibao katika ukurasa wa 7. Ni habari ya upendeleo, habari ambayo itaweza kukusaidia wewe pamoja na yule mwingine aweze kupata nafasi za kazi, na baada ya hapo pia maisha yaweze kubadilika na kuwa bora. Ukipata habari hii uweze kushare pia, uweze kushare na ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujumuika na kuzifurahia fursa ambazo zimetolewa, nafasi za kazi kibao katika ukurasa wa 7 gazeti lako pendwa la Amani. Usikose kujitafutia nakala yako. Nyingine, gazeti hili limeandika sindano za mastaa ukurasa wa 10. Usikose habari hii kiundani zaidi. Hizo sindano za mastaa ni za aina gani? Kukiwa kuna habari picha ya star mmoja wa kike, sitopenda kulitaja jina lake. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika habari nyingine, kukiwa kuna habari picha ya MC Pilipili. Gazeti hili limeandika kijiwe cha MC Pilipili. Isome habari hii katika ukurasa wa 4 uweze kujua kijiwe cha MC Pilipili kinahusika na nini na vitu gani ambavyo vimo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuhusiana na kijiwe cha MC Pilipili. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili, zote zilizoandikwa na kupewa uzito utazipata katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako. Tuligeuze gazeti hili mtazamaji wangu katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika vipimo vya malaria Bongo, vifo nje nje. Gazeti hili halijaishia hapo mtazamaji, likaendelea kuandika OFM ya baini hatari kubwa, madaktari watoa majibu tata, kuna wasio na malaria waandikiwa dozi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 mtazamaji, usikose kuipata habari hii ili uweze kujua ni vitu gani vya kujihadhari kutokana na vipimo vya malaria. Na gazeti hili limeandika vifo ni nje nje. Majibu ya maswali yote mtazamaji yanayojitengeneza kwenye kichwa chako utayapata kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la Amani la siku ya leo Septemba mosi 2016. Habari nyingine kubwa, gazeti hili limeandika Kajala aeleza mapokezi ya mumewe akitoka jela. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, kukiwa kuna habari picha ya mwanadada Kajala, lakini pia habari picha ya mumewe pia kipindi hicho ambacho walipiga picha hiyo. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, nirudie tena, ni katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako. Kubwa na ya mwisho iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti la Amani limeandika mrembo adai kukutana na Freemason kwenye Facebook. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4, usikose habari hii kiundani zaidi, na ni kutokea mkoani Mwanza ndiko mrembo huyo anakopatikana. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma gazeti hili sina la ziada. Zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele mtazamaji ndizo ambazo nilianza nazo. Kiupendeleo mtazamaji wangu, nilifungua gazeti hili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 tupate japo highlights kuhusiana na midume mitano ambayo inapambana kumuoa Jide. Habari kamili gazeti hili linasema ubuyu wa mjini unaeleza star wa Bongo Flava Judith Wambura Jide maarufu kama JD Commando Jide Baada ya kupewa talaka rasmi na aliyekuwa mumewe Gardner G Habash Captain, wanaume watano wamejitokeza kutaka kumwoa. Gazeti hili likaendelea kuandika, kwa mujibu wa chanzo, wanaume hao bila kujijua wagongana katika kumrithi Captain, kila mmoja akijipambanua sifa zake, lakini wameambulia patupu, kwani mrembo huyo anayesimamiwa na management ya Rockstar anaye asali wake wa moyo. Mimi nimepata majina yao mawili, kuna Abdul Karim na Joseph, hao wengine siwajui. Nyinyi mnaweza kufanya uchunguzi wenu, kilisema chanzo hicho. Kabla ya kuzungumza na Jide, Amani lilizungumza na mmoja wa marafiki wakubwa wa Jide aliyeomba hifadhi ya jina ili kutaka kumchimba kiundani zaidi, lakini pia alikiri kuwa shosti wake huyo ameibukiwa na wanaume wengi, ni wengi tu bwana, unajua huyu ni mtoto wa kike, lakini waliokuwa serious ni kama watano hivi, na kama unataka kujua zaidi check naye mwenyewe, alisema huyu rafiki yake wa karibu ambaye ni rafiki wa Lady Jaydee. Na baada ya kusema hayo, habari hiyo niishie hapo mtazamaji, inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, usikose kuipata kiundani zaidi. Kuhusiana na magaidi wa Vikindu, gazeti hili limeandika Pwani, waraka mzito umekutwa kwenye ile nyumba waliokuwa wakiishi wale watu wanaodhaniwa kuwa ni magaidi walioshambuliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam katika kijiji cha Vikindu wilayani Mkuranga, Pwani. Amani limeunasa. Gazeti limeendelea kutuambia usiku wa Agasti 26 mwezi huu polisi walivamia nyumba hiyo baada ya intelijensia kuonyesha kwamba watu walikuwa wakiishi kwenye nyumba hiyo wanaweza kuhusika na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo ugaidi unaotokea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Gazeti hili likaendelea kutuambia hali ya mapambano hayo ilivyokuwa, lakini pia gazeti hili limeandika habari nyingine kuhusiana na zipo sifa 28. Sifa hizo 28 ambazo zililenga kumpa ujasiri mtu anayesoma ili aweze kuzifanyia kazi. Amani haliwezi kuziandika sifa hizo 28. Lakini pia gazeti hili limeandika kuhusu mwanamke. Awali kabla ya polisi kuvamia kijiji hicho siku chache nyuma, askari wanne wa jeshi la polisi waliuawa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi nje ya benki ya CRDB tawi la Mbande wilayani Temeke. Miongoni mwa watuhumiwa mwanamke mmoja alitajwa kuwepo. Habari nyingine mtazamaji ni kuhusiana na vipimo vya malaria. Dar es Salaam, kitengo cha Operation Fichua Maovu OFM Global Publishers hivi karibuni kiliingia kwenye zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali mbalimbali za jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya uchunguzi kufuatia malalamiko kwamba ugonjwa wa malaria kwenye vituo hivyo vinadanganya. Vipimo vya ugonjwa wa malaria kwenye vituo hivyo vinadanganya. Gazeti hili limeendelea kuandika kuwa katika malalamiko hayo baadhi ya wasomaji walisema kuwa kuna vipimo ambavyo vinaona mtu ana malaria na kupewa dozi, wakati akienda kwingine siku hiyo hiyo anabainika kutokuwa na ugonjwa huo. Gazeti hili halijaishia hapo mtazamaji, limeendelea kuandika kuhusiana na ushuhuda wa watu mbalimbali waliotoa shuhuda zao, lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika OFM yampata mwenye homa aenda kupima. Baada ya kupokea madai hayo, OFM iliamua kufanya operation hiyo kwa kumpata mtu mwenye kujisikia hali ya homa homa. Agasti 20, 2016, mkuu wa kitengo cha OFM ndiye aliyepatikana, akaenda kwenye kliniki moja iliyopo maeneo ya Sinza kwa Remi na kupima malaria, ambapo aliambiwa hana. Bwana mzee, huna malaria yeyote, lakini kama umesema unajisikia sivyo, basi tukupime kile kipimo kikubwa ambacho kinapima mwili mzima, alisema daktari huyo, huku akitaja bei ya kipimo hicho kuwa ni shilingi 22,000 kutoka shilingi 2,000. Kipimo hicho cha malaria, gazeti hili liendelea kutuambia, akaamua kusonga mpaka kwenye hospitali ya Palestina ambapo baada ya vipimo alikutwa na malaria na akapewa dozi ya dawa. Jioni ya siku hiyo hiyo, kamanda huyo alikwenda kwenye zahanati moja iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam na kupima, ambapo alikutwa na wadudu wawili wa malaria, hivyo kuandikiwa dawa ya mseto kwa Kunywa vidonge 4 mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 4. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako ujue ni kipi na uchunguzi huu uliishia wapi na ni majibu yapi yaliweza kutolewa. Alikadhalika pia daktari alifafanua kauli gani, pamoja na waziri Kigwangalla naye alipata nafasi ya kuongea. Aliongea nini pamoja na vitu vingine vingi kuhusiana na habari hii. Mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, nilifunge gazeti la Amani, nilishushe chini, nikushukuru sana popote pale unapoitazama, nikukumbushe ni kutokea nchini Tanzania unaifuatilia, na hii ni YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kipindi online kilikuwa ni kipindi cha magazeti, nilikuwa nikikuletea habari hizi. Naitwa Kelvin Shayo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, natumia jina hilo, unaweza ukanifollow. Lakini ya Global Publishers ni @GlobalPublishers Facebook pamoja na Instagram. Upande wa Twitter ni @GlobalHabari. Utakuwa ukiwa karibu sana na habari zetu punde tu zinapowekwa kwenye mtandao wetu. Zaidi nikukumbushe kusubscribe mtazamaji wangu popote pale unapoitazama. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuzipata habari hizi punde tu zinapowekwa kwenye mtandao, na utakuwa unafurahia na kuwa na uhuru wa kuweza kuzipata mara tu zinapotokea. Zaidi pia nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel hii. Nikukumbushe kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, kuzipata habari hizi ni rahisi. Tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi.